Mwanafunzi wa darasa la 4 adaiwa kujinyonga hadi kufa. Kwa update zote endelea kubaki na Kaskazinimix, tuendelee kuhabarisha kile ambacho kimetokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Mwanafunzi wa darasa la 4 katika shule ya msingi Osonyai Elbariki Lekine mwenye miaka 12, mkazi wa Marueti jijini Arusha, amejinyonga hadi kufa kwa kutumia kamba ya katani. Tukio hilo limethibitishwa na kamanda wa polisi mkoani hapa Jonathan Shana, ambapo alidai kuwa limetokea jana majira ya saa 11:28 jioni katika mtaa wa FFU kata ya Murieti jijini hapa. Aidha, alisema mwili huo ulikutwa unaning'inia juu huku kamba iliyotumika ilikuwa imefungwa kwenye mbao ya jukwaa lililotumiwa na mafundi ujenzi. Alisema jeshi la polisi linaendelea kufanya upelelezi juu ya tukio hilo ili kuweza kujua chanzo halisi cha tukio hilo, na mwili wa marehemu umehifadhiwa katika hospitali ya Mount Meru kwa uchunguzi zaidi. Na hiyo ndo update ambayo imetufikia kutoka kule jijini Arusha baada ya mwanafunzi kujinyonga, na chanzo cha kujinyonga kwake bado hakijajulikana. Asante sana kwa kuendelea kubaki na Kaskazinimix kwa ajili ya kuendelea kupata zile update zote ambazo zinatokea. Lakini kumbuka pia kusubscribe YouTube channel yetu. Ukiingia pale YouTube andika Kaskazinimix, kwa chini yake pale kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Bonyeza mara moja itakuletea kengele. Ukibonyeza tena mara moja, moja kwa moja utakuwa umeweza kuturn on notification na zile stories zote ambazo zinakuwa zinapanda hapa Kaskazinimix utakuwa wa kwanza kuzipata. Tutembelee pia kwenye social network nyingine kama Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Usisahau pia kutufollow, kulike, kushare pamoja na kucomment matukio yote ambayo yanakuwa yanapanda hapa Kaskazinimix.